Hamna kazi hapa, kero ni umeme.
Kwanza wanavyosema kwamba hii Tanzania ya viwanda, hatuwezi kufanya viwanda kwa kutumia diesel. No, lazima tuwe na electricity. Lazima tuwe na umeme ambao ni endelevu.
Kukosekana kwa umeme ni sawa na kupatikana kwa umaskini, kwa sababu kazi yangu mimi inahitaji umeme wakati wote.
TRA wenyewe wanataka kodi. Unaona, afu unakuta sasa ndo kama hivyo. Unategemea hapa hapa kwenye kutafuta riziki hapa unataka ulipe nyumbani na vile vile hapo ulipe. Unaona, sasa inakuwa ni shughuli kwa kweli.
Mambo vipi?
Safi kaka, kwema.
Kwa hiyo pole na kazi.
Asante, hamna kazi hapa, kero ni umeme.
Acha bwana, poleni sana.
Asante.
E bana, tuambie hili suala la umeme kukatika katika mara kwa mara linaathiri vipi kazi yako?
Hili swala la umeme kukatika katika kuhusu kazi, mimi nadaiwa kodi, watoto wanasoma, umeme hauonekani. Ukija ndio kama hivi masaa 2 umekatika.
Mpaka sasa umepata hasara kiasi gani kutokana na hili swala?
Mpaka sasa na hasara ya kazi za watu hapa, alafu ukirudi kifamilia nadaiwa ada ya watoto, kama milioni 1.5 hivi mpaka sasa hivi.
Ujumbe wako kwa serikali unaliongeleaje hili swala na ushauri wako, una mawazo gani?
Ushauri wangu kwa serikali ni serikali ijiongeze, itusaidie sisi wenye viwanda vidogo vidogo.
Kivipi?
Kwa mfano kama kutengeneza mabwawa ya umeme kama Mtera.
Heshima yako mzee wangu.
Salamu hali.
Kama kawa, pole na kazi.
Asante, pole na shughuli.
Asante bana, hapa naona mnachomea chomea chuma, milango, madirisha hivyo. Tatizo la umeme linaathiri vipi kazi yenu?
Tatizo la umeme limekuwa kero kubwa kwa sababu kazi za watu hapa huwa saa haziendi. Umeme unakuja nusu saa, unakata, unakaa mpaka saa 1 umeme hatuupati. Halafu shida nyingine ni kwamba kweli tunajua kuna mgao wa umeme, lakini sasa shida ni kwamba hawaendi na ratiba kwamba hapa kama wanakata siku moja huku basi na sisi tupewe nani umeme nani kwa siku moja, wakikata upande wa huku tujue leo ni huku, tujue kesho na sisi tunafanya kazi. Lakini sasa huku unaweza kukata hata siku mbili tatu hatupate umeme. Ndio kero yetu.
Mpaka sasa ushapata hasara kiasi gani kutokana na hitilafu ya umeme kuja na kukatika, hamna ratiba maalum?
Nafikiri hasara ni kubwa kwa sababu saa nyingine kuna kazi inakuja unaiachia tu inaenda, ni kwamba haufanyi na watoto kule wanakula. Ni kwamba kiwastani hasara ni kubwa. Wateja wetu ndio hivyo, wakija wanatusumbua sumbua hapa, hawaelewi swala la umeme. Wanachoangalia ni ile siku uliyompa hadi achukue kazi yake. Swala la umeme halijui. Kwa ndio kero yetu hiyo.
Mlipewa taarifa kuwa kutakuwa na hitilafu ya umeme?
Taarifa hawatoi. Unakuja tu asubuhi hapo umeme umekata, hamna taarifa kwamba leo ni mtaa gani unakata umeme. Hiyo ndio tatizo letu, ndio kero ya umeme.
Ujumbe wako kwa serikali, ushauri, mawazo?
Mi ujumbe nafikiri kwa sababu sasa sisi imekuwa kero kwa mafundi kama hivi. Mimi nafikiri tunajua kwamba kweli maji yamepungua, umeme umekuwa ndio kero hivyo, lakini sasa kikubwa tu sasa wapange nani ratiba kwamba wakikata nani upande huu masaa 12 tujue leo na sisi tunapata masaa 12, tupate kwa mgao kwa haki. Usionee upande huu unapewa labda kwa siku mbili, upande huu kwa nusu saa. Hiyo ndio kero yetu.
Hello dada.
Salama za kwako?
Nzuri, pole na kazi.
Asante na wewe.
Asante sana. Hapa naona mnasuka suka.
Ndio.
Tatizo la umeme limekuwa ni gumzo sana. Vipi laathiri vipi kazi zenu?
Kwa kweli. Yaani kwa upande wangu mimi linaniathiri kwa kiasi kikubwa sana. Sababu ya kwanza, yani unakuta labda unategemea mteja labda kama kuosha, unaona? Sasa kama kwenye kuosha hivyo pasipokuwa na umeme huwezi ukafanya kazi yoyote, labda ubahatike tu labda kama kusuka hivi. Na mwingine unakuta kwamba anataka kusuka kwanza ndo kuosha ndo asuke. Sasa kwa kweli inakuwa ni changamoto kubwa sana, unaweza ukakaa kutwa nzima. Na mama unavyorudi pale saa labda kama ni usiku ukirudi, huwezi ukapata wateja usiku. Kwa hivyo inakuwa ni shughuli kubwa sana.
Umekuwa unakatika kama mara ngapi kwa siku?
Kwa kweli kama sasa hivi hamna hata ratiba kabisa kamili. Unaweza ukakatika kama hivi labda hata saa 2, unaona? Unaweza ukakatika labda saa 2 asubuhi.
Kurudi usiku hata saa 3 unakatwa tena. Kwa hiyo unakuta sasa saa zingine hata saa 6 za usiku. Kwa hiyo unaweza ukawa hata hujui hata saa ngapi, maana sasa ule usiku unavyorudi unakuta kwamba hata huna shughuli na masi ushalala. Kwa hiyo ndio hivyo, inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Hili tatizo limekupa hasara kiasi gani mpaka sasa hivi?
Kweli kama mimi hata kodi ya nyumba yenyewe nashindwa hata kulipa. Sikufichi.
Aisee, pole sana.
Asante sana.
Ushauri wako kwa serikali, waziri wa nishati na masuala ya umeme?
Kwa hivyo natakiwa kweli hivyo watu waangalie, kwa sababu sio kwa mimi, yani kwa mimi binafsi. Yani kwa kweli wajaribu tu, hata kama labda waangalie muda wanaotupa umeme, hata kama ni mchana tujue kabisa ratiba, kama mchana tupate mchana, hata kama ni usiku. Usiku kweli hivyo tunaweza tuka nanili tu hivyo hivyo, lakini kwa mchana kweli hivyo kwa sisi unatuathiri sana, watusaidie kweli. Hata kama ni mchana tujue labda kama ni masaa mangapi mtu unaweza ukapambana tukapata walau hata ya kula, hata ya kodi yenyewe tu hivyo.
Ujumbe umefika.
Alafu isiwe kila siku kwa kweli.
Nashukuru sana, ujumbe uhakika umefika.
Ujumbe ni kwamba kwa kweli hivyo tulikuwa tunaomba tu tusaidie, yani tusaidiwe kwenye hili swala la umeme, hata kama labda ni kwa masaa, hata kama masaa 5. Yani tujue kabisa kwamba kwa mchana walau hata masaa 5 tupate umeme, unaweza ukapata hata riziki. Maana sasa unakosa vyote, unaweza kukosa hivyo kuhusu kula, familia hivyo unashindwa kula, afu vile vile hata kulipa kodi sasa utalipaje? Kwa hivyo tusaidiwe kwa kweli hivyo, tuangaliwe tu. TRA wenyewe wanataka kodi. Unaona, afu unakuta sasa ndo kama hivyo. Unategemea hapa hapa kwenye kutafuta riziki hapa unataka ulipe nyumbani na vile vile hapo ulipe. Unaona, sasa inakuwa ni shughuli kwa kweli. Watusaidie. Yaani mama angalie kwa kweli.
Kaka vipi?
Safi, habari ya leo.
Nzuri, majina yako nani?
Mimi naitwa Joshua Rafael, niko Mianzini hapa mwisho wa lami.
Unajihusisha na kazi gani?
Kazi yangu mimi ni electronics, mambo ya umeme, kutengeneza radio, TV pamoja na simu.
Kumekuwa na changamoto ya umeme kukatika mara kwa mara. Hii inaathiri vipi kazi yako ya masuala ya electronics?
Kwa kweli niseme hapa tunaathirika sana kwa sababu kukosekana kwa umeme ni sawa na kupatikana kwa umaskini, kwa sababu kazi yangu mimi inahitaji umeme wakati wote, na pale napokosa umeme maana yake nakosa mahitaji yangu. Ninapokosa mahitaji yangu, mwisho wa siku hapa nalipa kodi. Halmashauri wanakuja wanahitaji fedha nilipe, lakini mimi sipati pesa, maana yake inakuwa kama haijakaa vizuri. Lakini kama viongozi wetu wangeweza kutusimamia swala la umeme, kwa kweli wangekuwa wametusaidia sana, kwa sababu tungeweza kujikimu kiuchumi, kimahitaji na pia kulipa kodi kwa wakati. Lakini tunapokosa umeme, kwa kweli tunaathirika sana. Kwa hiyo tatizo la umeme limekuwa kubwa mno. Umeme unakatika lisali moja, umeme unarudi unakatika, vitu vingi sana tunaviunguza ndani kwa sababu ya tatizo la umeme. Na hii swala la mgao tunashindwa kuelewa huu mgao ni mpaka lini, kwa sababu hatuna yani umeme ukikosekana hata mtaani, watu wa madukani hawawezi kuuza chochote, maana kuna mafundi grili, kuna mafundi simu, kuna watu wa studio, wote tunategemea umeme. Saluni, kama nywele zangu mnaona hivi, sijanyoa sasa kwa sababu hakuna umeme. Muda napata nikisema naenda saluni nakuta hakuna umeme. Kwa hiyo kaka, kwa kweli tatizo la umeme limekuwa sugu na limekuwa ni tatizo mno kwetu sisi.
Au una ujumbe gani kwa serikali, au ungekutana na waziri January Makamba ambaye anahusika na masuala ya nishati, ungemwambia kitu gani?
Kwanza kabisa ningemshauri kwanza hajitahidi kwa namna yeyote. Kwa mfano miaka 5 ya baba yetu marehemu Magufuli, miaka 5 ile hatukuwahi kupata tatizo la umeme kabisa. Lakini nashangaa sasa hivi hao watu wamekuwa sasa, sijui ni uzembe, sijui ni makusudi, wanasahau kama kuna watu ambao sisi tunaathirika na tunaathirika katika maisha yetu kwa kukosa umeme, maana ndio kazi zetu sisi, hatuna kazi zingine. Naona eh? Kwa hiyo ningemshauri sana Waziri Makamba aweze kusimamia hilo tatizo la umeme liondokane, kwa sababu sisi ndio tunaoumia kuliko hata hao wanaotukatia umeme. Tafadhali sana waziri, usikie, huu ndio ujumbe tunawaambia Watanzania, wananchi wako, tuna matatizo ya umeme. Tusaidieni ili tatizo liondoke. Tunakuwa masikini, tunakosa mahitaji yetu kwa kukosa umeme. Tafadhali sana Mheshimiwa Waziri, tusaidie hilo.
Kwa majina naitwa Joseph Charles.
Joseph Charles, mitaa imekuwa na tatizo la umeme kukatika sana, laathiri vipi kazi yako?
Kwanza kabisa ina asili sana. Unakuta kwa mfano kama unataka sasa kuwasha nani friji yangu hapo. Kwa hiyo ni mtu anakuja mteja anataka soda ya baridi. Kwa hiyo unakuta umeme umekata. Alafu isitoshe tu nina maziwa yangu ambayo waga naleta kwa ajili ya kugandisha. Kuna barafu ambayo waga nagandisha. Kwa hiyo ni sometimes unakuta ndio hivyo umeme umekata. Alafu isitoshe yani mida ile ya usiku, kwa hiyo yani umeme unakuwa unakatakata sana. Kwa hiyo muda mwingi sana nashindwa kuelewa sijui tatizo lipi.
Umepata hasara kiasi gani mpaka sasa hivi kulingana na tatizo la umeme kukatika?
Kwanza kabisa nimepata hasara yani kubwa sana. Nilikuwa na nani, kuna barafu ambayo nilitaka nigandishe, sasa nikikuta zimeyeyuka zote kutokana na umeme hamna. Na isitoshe waga najihusisha na mambo mbalimbali ambayo kutokana na umeme. Kwa hiyo sometimes sana nakuta nakula hasara kutokana na nini? Na umeme haupo.
Kutokana na hili swala ungeshauri nini serikali inaifanyaje ili swala liweze kufikia mwisho?
Kutokana na hili swala mimi ningeshauri serikali iwe tu kipaumbele, iweze kuangalia tatizo ni nini ili wafanye vyema, kwa sababu tunakula hasara sana. Kwa hiyo sometimes labda umetegemea kitu fulani kugandisha kitu fulani, kwa unakuta ndio hivyo umeme umekata tena.
Ramadhani Rajabu.
E bana, tunaona hapo unafanya kazi gani?
Nabani movie, naeka miziki.
Okay, tatizo la umeme kukatika mara kwa mara linaathiri vipi kazi yako?
Ni changamoto kubwa kwa sababu inanikosesha wateja, inanikosesha hela. Yeah.
Mpaka sasa umepata hasara kiasi gani kulingana na hili tatizo, na unaliongeleaje pia, una mawazo gani?
Tatizo ni sugu na nimepata hasara kubwa kwa sababu inakuwa ni nje ya bajeti yangu ambayo najipangia. Umeona eh? Na kuhusu maoni yangu kuhusu hili tatizo sijajua TANESCO wenyewe wako vipi, lakini labda wangekuwa na mpango wa kugawa kama huko anakosa siku fulani, huko anakosa siku fulani, kwa sababu ratiba itabiriki.
Kwa mfano ungekutana na waziri anayehusika na masuala ya nishati au rais wako Samia Suluhu, ungemweleza nini kuhusiana na hili tatizo?
Ningemweleza mengi, ila kikubwa zaidi ni kwamba anatuathiri sisi wananchi kwa sababu tunategemea umeme kupata kipato chetu. Kwa hiyo umeme usipokuwepo ni shida kwetu pia.
Kwa siku unakatika kama mara ngapi?
Kwa siku hapa za katika saa 3 asubuhi wanarudisha saa 12, au za katika asubuhi wakarudisha saa 6 usiku. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, usifanye kazi yoyote hivyo.
Bana, inakuwaje?
Hamna kabaya, mambo ni vipi?
Safi kabisa. Unakuita nani?
Mimi naitwa Daudi Leonard Lomayani aka Masai Simba.
Asante sana Masai Simba. Bana, Masai Simba, kuna hili tatizo la umeme. Umeme umekuja kuwa matatizo kidogo. Watu wengi wanalalamika, wanashindwa kufanya mambo yao ya msingi kutokana na umeme. Unachukuliaje au una mtazamo gani kuhusu hili swala?
Kwanza wanavyosema kwamba hii Tanzania ya viwanda, hatuwezi kufanya viwanda kwa kutumia diesel. No, lazima tuwe na electricity. Lazima tuwe na umeme ambao ni endelevu. Chana na umeme wa sasa hivi, umeme endelevu ambao umeme ambao ukatiki katiki kwa ujumla. Umeona eh? Sasa kitu ambacho mimi binafsi nimekiona na nimekaa nikaangalia ni kwamba kunao sisi hapa hivi tumekuwa kwenye technology. Hii technology yetu inahitaji umeme. Kwa mfano kuna wewe, for example, wewe lazima upost hizi pictures, lazima upost maoni yako mtandaoni. Huyu anauza vinywaji hapa, lakini lazima naye na fridge ambayo ina hiyo fridge. Lazima uganishe vinywaji kidogo so kutokana na hali ya hewa, si ndio? Ule ambaye anachomelea pale lazima naye achomelee kwa kupitia na umeme.
Sasa kitu ambacho mimi nakuja kuona ni kwamba kwa nini ile hela ambayo ilikuwa imewekwa, ile budget, kwa nini wasitumie ile budget ni kisawasawa, kwamba ile budget ambayo imewekwa ni ya umeme? Maana kila sekta inao budget, utalii unao budget, usafiri unao budget, kila mahali kunao budget. Sasa ile budget ambayo nimewekwa ni kwa sababu ya electricity, iko wapi sasa hiyo budget? Eh? Hatujakosa sisi kuwa na dams. Muona zile au ziwa zipo, ziwa kuna Lake Victoria, kuna nini, kuna hiyo ambayo Standard Gauge ilikuwa ndio inaanzishwa nini na nini, lakini ikawaje sasa kwamba hiyo budget haijafikia sekta ambayo inahitajika? Kwa mimi bado ninao lawama kwa hii serikali yetu ambayo ni kuu, serikali kubwa, lazima mimi ninao. Na hata huyu mama, hata nikimkutana naye siku moja nataka nimuulize, mama, kuna shida gani kwenye hii sekta kwamba hiyo hela uliofikia haijafika sehemu ambayo ilengwa, haijafika sehemu lengwa? Au ni kwamba tu kuna watu ambao hapo wamechezea hiyo nani? Je, leo umeme ulikuwa umekatika, lakini kwa sababu wewe unahutubia hapo Manyara, inakuwaje kwamba umeme tu ukakatika ndio ukaja kwa sababu unahutubia hapo Manyara? Lakini ingekuwa unahutubia hapo Manyara, umeme ungekuwa hamna mpaka sasa hivi tunavyoongelea.
Sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukasema una maoni gani au una ushauri gani kuambia wao au wanao?
Ushauri pekee ambao ninaweza nikawa nao mimi hapa ni kwamba waweke watu ambao wanafaa kwenye sekta ile. Usimchukue tu mtu kwamba alikuwa ni mbunge wa sehemu fulani ukamweka hapo kwenye hiyo sekta. Mtafute mtu ambaye ni mtaalam, anaelewa kwamba umeme, maji, ratio ya maji na nini, ratio ya dams na nini na kila ki. Ukimweka hapo huyo mtu kama huyo ambao anafaa kwenye ile sekta, umeme hautakatika. Lakini sasa kumchukua mtu tu kwa sababu amesoma PhD, lakini anaweza kuwa na PhD ya sheria, hajui kuhusu masuala ya nani ya umeme, au hajui kuhusu maji yana rotate vipi. Umeona? Kwa hiyo mweke mtu sekta ambayo inahitaji hiyo sekta. Huwezi mchukua mwalimu ukampeleka kwenye sayansi. Hiyo inakuwa ni kitu ambacho ni cha uongo.
Swala la umeme kwa baadhi kama nchi zilizoendelea hawategemei umeme wa maji. Serikali iweze kuangalia na kulitafutia namna ambao wanalojua, labda hata walifuatilia hata baadhi ya nchi ambazo wameendelea hawaitegemei umeme wa maji.
Kwa upande wenu, kwa nini msijaribu kutumia vitu kama jenereta, aina nyingine ya umeme?
Jenereta kama jenereta ina nafasi yake, na kwa namna moja ama nyingine jenereta kwenye masuala ya kunyoa inakuwa kidogo ina shida, kwa sababu ile mota ya mashine, moto wa jenereta ni tofauti na moto wa umeme. Sasa pale inapokuwa unaendelea kuitumia pale kwenye ile mota ya mashine inaendelea kuidhoofisha ile mota, inakuwa inashuka kwa asilimia fulani, na baada ya muda unajikuta ile mota imechoka, haiwezi kufanya tena kazi.